Ebana, ukisikia mwaka mpya mambo mapya, basi hii ya leo tunaita New Year, New Name, New Flavor kutoka Afro East Flavor. Ebana, shout out kwa wote ambao wameweza kuhusika kutengeneza jina hilo ambalo litawawakilisha wasanii wenye asili ya Kiafrika ambao wako nchini Marekani. Ebana, kama unakumbuka kwa mwaka huo uliopita aliweza kuzuka majina tofauti tofauti kuhusu kuliongelea swala hili la wimbo au swala hili la muziki ambao wanaimba wasanii hao. Lakini finally wasanii wameweza kukaa, baadhi ya wadau wa muziki wameweza kudiscuss na wamekuja na jina hilo ambalo linaenda kwa jina la Afro East Flavor. Kama ambavyo nilikwambia kwamba nitawatafuta wasanii mbalimbali, lakini kabla sija drop interview zao ambao nimeweza kuongea bana, nikaamua kupita katika mitandao ya kijamii kuangalia vipi kuna mwitikio gani, je, watu wamelipokeaje, wasanii wamepokeaje, media zimepokeaje, wadau wa muziki wamepokeaje bana. Kwa asilimia zangu mimi naweza nikasema asilimia 99 naona jina hili limeweza kupita, sababu mpaka sasa hivi sijaweza kukutana na comment au post ambayo imeweza kuliponda jina hili. Zipo media ambazo wameweza kukubali na kuweza kuishare sana post hiyo inayoonyesha cover ya jina hilo la Afro East Flavor, lakini pia wapo wasanii pamoja na wadau wa muziki. Baadhi ya TV ambazo zimeweza kuposti kwa kuappreciate swala hilo, kuna GA Power TV, Didas TV, Kaka Jambazi TV, Moz Public TV, lakini pia Dope News TV. Wao pia ni baadhi ya media ambazo zimeweza kuposti kuonyesha kwa appreciate juu ya jina hilo. Lakini wadau wa muziki kama kawaida, Nelly Wangu pamoja na kichwa cha Google hawakuwa mbali kuonyesha support juu ya kile ambacho kimeweza kufanyika, na kwa wasanii pia kwa namna moja au nyingine wameweza kuonyesha. Wengine wamekuwa wakiposti katika Insta story, katika Instagram page zao, lakini wengine wameweza kuposti mpaka katika status zao kuweza kuonyesha jinsi gani hichi kitu wameweza kukikubali na wameweza kukiappreciate kwa asilimia 100, kama wasanii kama Bin Justin, Alex Kisimba, AK Light, Richmond TZ, lakini Rich Classic wameweza kuposti katika mitandao yao ya kijamii na kuonyesha kwamba ni kiasi gani wameweza kukubaliana au wameweza kukubali juu ya suala hilo ambalo watu wameweza kukaa na kuweza kutoa jina hilo. Wengine wameenda mbali zaidi bwana. Alex Kisimba anasema miongoni mwa comment ambazo zimenifurahisha ni pale ambapo watu waliamua kuweza kufungua mioyo yao au kutoa feelings zao juu ya jina hilo la Afro East Music. Nitakwenda kusoma baadhi ya comment au baadhi ya posti ambazo zilipostiwa na wasanii au media au baadhi ya wadau wa muziki juu ya comments kuhusu swala hili. Ningeanza na Alex Kisimba bwana, yeye aliweza kuposti akaandikaje: hatujalazimisha mtu kufuata kile tulichokianzisha, ukiona wewe upendezi fuata yako. Afu akaweka hashtag Afro East Flavor, itabaki pale pale, ukikerwa tengeneza la kwako pia. Lakini nikienda kwa mmoja wa wadau wa muziki hapa namuongelea Kubwa la Maadui aka Nelly Wangu, yeye aliweza kusema hivi: kwa wale wote mnaosema kwa nini jina liitwe Afro East Flavor wakati wengi tumetoka Congo na ipo Central Africa, akaandika chini, jibu lenu ni nini? Sawa, Kongo imejiunga East Africa kisiasa tu, lakini bado iko Central Africa, na sisi pia tumeamua kujiunga East Africa kimziki tu kwa sababu tumetokea Congo East. Hayo yalikuwa ni maneno ya kwake Nelly Wangu. Lakini Alex Kisimba akarudi tena akasema, wimbo wa kwanza nitauanzisha mimi, stay tuned kupokea tune mpya ambayo akaitag chini Afro East Flavor. Bana, comment zimekuwa nyingi sana, posti zimekuwa nyingi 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 kuonyesha ni jinsi gani watu wameweza ku appreciate juu ya suala hili au juu ya jina hili la Afro East Flavor. Nitakwenda kufunga na comment ya Bin Justin Simba kutoka USA ambaye aliposti kwa kusema, thank you fans kwa kuionyesha upendo kwa kuzidi kushare cover ya jina la mziki wetu, akaweka alama au emoji ya kushukuru, akaweka hashtag Afro East Flavor to the world now, akaweka alama ya dunia na tiki. Puuzieni wapiga makelele huko mitandaoni, akaweka emoji ya kucheka. Bana, mimi nahisi kipo kitu ambacho wasanii watakwenda kutuandalia ili kuweza kuitambulisha sasa Afro East Flavor. Tunategemea labda tupate mziki fulani ambao maybe wataimba wasanii wote kuweza kututambulishia sasa Afro East Flavor itakuwa katika muundo huu hapa. Hayo ni machache kutoka kwangu Shami, na mimi sina mengine, ngoja sasa nikaanza kumiminika na comments pamoja na vitu tofauti tofauti kuhusu jina hili. Lakini wewe kama una negative perception kuhusu jina hili, ni check hapo, drop your comment na mimi nitakucheck. Tutaweza kufanya interviews na kuweza kujua wewe, je, unakubaliana na jina hili au haukubaliani, na kama haukubaliani, kwa nini haukubaliani na jina hili? Hii ni GA Power TV, mimi ni Shami, bye bye.